Huko ni ODM. Kwa hivyo tunapozungumza kama viongozi, tutumie lugha ambayo itatuleta sisi sote pamoja, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa ODM. Wacha nimalizie kwa kusema mimi kama Sifuna nitatumia nguvu zangu zote, nitafanya lolote lile ambalo mtahitaji nifanye, nyinyi kama wanachama wa ODM, kuhakikisha tunaungana hapa sisi sote. Kuna swali moja tu ama mbili ambaye tuna mitazamo tofauti, na hiyo swali mimi ningeomba viongozi wa ODM sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watu waambie jibu ya ile maswali imetushinda sisi kama viongozi. Wangapi wanasema tukuje kwenu nyinyi? Nataka nione mikono. Wangapi wanasema tukuje kwenu nini? We must come back to you and put the question. Put the question to the members of ODM. Na ile kitu ambayo mtaamua kama wanachama wa ODM, sisi kama viongozi wenu tutafuata. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Babu Owino, jana kuja bwana. Jana tulia. Tulia, tulia. Tulia DJ Spider tulia. Jana Mheshimiwa Babu Owino tulikuwa na kongamano la vijana na hawakufurahi kwa sababu hawakukuona hapo. Nikakupigia simu nikasema ufike Mombasa na mapema sana, na niwaahidi kwamba utakuwa hapa ili kuonyesha kwamba nimefanya kazi ile mlinituma. Wacha babu awasalimie kwa dakika moja na uweke nidhamu tafadhali.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, baba tibim, asanteni sana. Nataka niwaelezee hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great that we owe everything that we have. May you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadozi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage, rise with conviction, rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, la mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya,
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
asante,
Bila Babu tabu.
asante. Haya, ODM oye! ODM oye! Sasa babu ulikuwa umeniahidi kwamba utaweka nidhamu. Sasa umenichomea, siku ingine nitakuita kweli bwana bosi. Unajua wadosi watakasirika. Sasa kwa niaba yangu mwenyewe, wacha nifunge kwa kusema Mheshimiwa Oburu Odinga, I want to give you your assurance that the way that I was a loyal secretary general to your deceased brother, Mheshimiwa Raila Odinga, tutafanya na wewe kazi kwa kipamoja ili kuweza kuinua chama hiki kiweze kufika mahali ambapo baba alikuwa anataka kifike. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, nyinyi ni watu wa nguvu.
Che.
Wanachungwa hoye! Hebu tutoe kofia tena tuonyeshane kwamba tuko hapa kama wanachungwa. Ile tenti ya kando pale, ile tenti ya kando pale. Asanteni sana. Hii ndio chungwa. Hii ndio nini? Chungwa. Sasa nataka kumwalika arudi katika stage our minority leader Junet Sheikh Nuh Mohamed kuwatambua wabunge ambao wako hapa siku ya leo.
Baba ya Mwenyezi Mungu.
Embarambamba. Sijui kama Junet ataweza hiyo.
Wewe Embarambamba wapi Simbarati?
Unakosea Mungu na malaika aliye juu mbinguni.
Wawa.
Kwamba
Yuneti kuja tuone kazi. Ile maneno yetu. Ehe, twende hivi. Wewe Yuneti.
ile mimba Mariamu alibeba nimegundua ilikuwa ya nani? Ile mimba Mariamu alibeba nimegundua ilikuwa ya nani? Tega sikio nikwambie, tega sikio nikwambie. Umeona Yesu?
Umeona Yesu?
Umeona Yesu na mkono wake, na mkono wake. Sema amina, amina.
Amina, sema amina.
Sema amina, amina. Sema, sema, sema Yesu, Yesu.
Sema sema Yesu. Arati kuja hapa.
Yesu mwenyewe amezaliwa, Yesu mwenyewe amezaliwa. Kule Betlehemu. Walinzi wanakimbia, wachungaji wanakimbia, wakunga wanakimbia, fundi wa mbao wanakimbia. Herode amesikia, Herode amesikia. Uwawe.
Wawa.
Umeona Yesu? Umeona Yesu na mkono wake, na mkono wake. Wawa. Amezaliwa Yesu, amezaliwa Yesu, amezaliwa Yesu, amezaliwa Yesu. Tuiname, tuiname, tumwabudu. Tuiname, tuiname, tumwabudu.
Kuja tuone. Twende chini.
Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka.
Wapi si wanga?
Wapi na vigelegele?
Wanga. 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 Wanga.
Ile mimba Mariamu alibeba
Wanga.
DJ Spider-Man.
nimegundua.
Haya, ODM, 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 ODM oye! Sasa nataka kutambua wabunge ambaye wamefika hapa, wako wengi sana. Ningependa wapate nafasi ya kuongea, lakini tuko wengi kwa sababu ya saa. Nikiita jina yako usimame, na kama jina yako haiko kwa hii list, tafadhali usimame, baadaye tutambue wewe. Tuanze na Mheshimiwa Adipo Okuome kutoka Karachuonyo. He's a very tall man, he must be somewhere here. Ni mtu mrefu sana, anaonekana pale.
Then tuko hapa na Mheshimiwa Duma War Nyakach. Tuko hapa na Mheshimiwa Ben Kitur kutoka Nandi Hills, yuko hapa. Ben Kitur kutoka Nandi Hills. Honorable Kimaiyo kutoka Keiyo South, yuko wapi? Tuko hapa na Mheshimiwa Mark Nyamita kutoka Uriri. Tuko hapa na Kakuta Maimai, Kajiado East. Tuko hapa na Paul Abuor kutoka Rongo. Tuko hapa kutoka Honorable Oron kutoka Kisumu Central. Tuko hapa na Tom Odege kutoka Nyatike. Tuko hapa na Joyce Bensouda Osogo daktari kutoka Homa Bay. Tuko hapa na Johnson Naika kutoka Mumias. Tuko hapa na Dr. Nyikal Seme. Tuko hapa na Walter Owino kutoka Awendo. Tuko hapa na Peter Masara kutoka Suna West. Tuko hapa na Belzimba Kisauni. Tuko hapa na Mr. Honorable Arub Kadri, Speaker wa Mombasa. Tuko hapa na Mohamed Machele Mvita. Tuko hapa na Suleiman Shahbal, East African Parliament. Tuko hapa na Mheshimiwa Winnie Odinga kutoka East African Parliament pia. Tuko hapa na Mheshimiwa Senator Mohamed Faki. Tuko hapa na Mheshimiwa Mishi Mboko. Tuko hapa na Esther Passaris. Tuko hapa na Mheshimiwa Rozaah Buyu. Tuko hapa na Mheshimiwa Tandi Meli. Zamzam Mohamed kutoka Mombasa. Tuko hapa na Fatuma Mohamed kutoka Migori. Tuko hapa na Mwalimu Orero kutoka Kibra. Tuko hapa na whip wetu, wacha huyo baadaye. Tuko hapa na Irene Mayaka nominated. Tuko hapa na Vincent Mugabe kutoka Likuyani. Tuko hapa na Mheshimiwa Oku Kaunya. Tuko hapa na Senator Eddie Oketch kutoka Migori. Tuko hapa na Senator Tom Ojienda. Tuko hapa na Dr. Ojiambo Oundo kutoka Funyula. Tuko hapa na Jalango kutoka Lang'ata. Tuko hapa na Honorable George Aladwa Omwera wa Makadara. Tuko hapa na Elisha Odhiambo. Tuko hapa na Imran Okoth, former MP wa Kibra. Na tuko hapa na Nerea Okombo. Sijui huyu sijaona bunge lakini anataka kusimama labda. Sasa tuko hapo na Babu Owino pia ameongea hapa saa hii. Sijatambua nani. Tuko hapa na Hussein Waitan, mbunge wa Mandera East yuko hapa. Tuko hapa na Ali Wario kutoka Garsen. Nani mwingine? Amina Munyazi kutoka Malindi yuko hapa. Unajua sasa hivi sioni vizuri. Tuko hapa na Ruth Odinga, mbunge wa Kisumu. Tuko hapo na hiyo sura gani bwana? Isa Boy, senator wa Kwale. Huyo nani? Tuko hapa na Onyango Koyo kutoka Muhoroni, Gertrude Mbeyu kutoka Kilifi, Mwaruma senator wa Taita, Eve Obara kutoka Kabondo Kasipul, Kaluma kutoka Homa Bay Town, Elachi kutoka Dagoretti North, Christine Ombaka Kisiaya, Asike nominated MP senator wetu wa ODM, Fatuma Masito kutoka Kwale, macho yangu ni mbaya, Rafael Bita Sauti Wanjala kutoka Punyu, I mean, Budalangi, Ariko Namoit Turkana South.
Masito,
Sasa hii PK kutoka Kaloleni Kaya Elda. Tuko na Ken Chonga kutoka Kilifi South. Nani mwingine? Mbunge mtarajiwa ambaye ataapishwa tarehe 10 mwezi wa 12 kabla hujafunga bunge, anaitwa Boyd Were kutoka Kasipul. Mungu akikubali. Tuko pale na mtu
Catherine Omanyo,
Catherine Omanyo kutoka Busia. Hii ni Elsie Mwanda manani?
Elsie Mwanda yuko.
Elsie Mwanda yuko hapo kutoka Kakamega.
Bana, mbunge gani hii amekonda namna hii? Na iko chakula pale bungeni bana. Oh, Moses Omondi hajafika bunge bado. Akifika ndio atabadilika. Moses Omondi huyu wa Ugunja, hiyo sura itabadilika baada ya wiki mbili. Mbunge gani ana hata eh? Kizito, Mheshimiwa former MP Kizito yuko hapo wa Shinyalu. Fred Ouda former MP wa Kisumu Central. Nafikiri tumemalizia hapo. Sasa kwa sababu deputy party leaders wataongea na wanatoka katika sehemu tofauti tofauti, nimeombwa hapa nipeane nafasi chache chache kabisa ya dakika mbili mbili, wabunge wachache, sijui Kiswahili yangu kama iko sawa, kutoka hapa Pwani, kwa sababu tuko kwao nyumbani. Kwa hiyo nataka kuanza na hapa Mombasa. Nataka area MP anaitwa Machele ambaye ni kama Declan Rice ya Arsenal. Ni Mchele na yule ni Rice. Asema dakika moja, akifuatwa na Mishi Mboko Khamis na Rashid Bedzimba wakuje pamoja dakika moja moja.
Aya, ODM oye! Mambo yangu ni machache. Mwanzo nataka kuwakaribisha Mombasa, hapa Mvita, eneo bunge la Mvita, mujifeel nyumbani na mujivinjari na weekend yenu. Leo tuko hapa kusherekea miaka 20 ya chama. Hii chama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameitoa mbali sana na amekuwa na marafiki na mandugu wingi Kenya nzima. Hii chama Mheshimiwa alipendwa na Wakenya na yeye pia alikuwa anawapenda Wakenya wote. So sisi kama wapwani, kuna ndugu yetu kinara wetu Hassan Ali Joho yuko kwa serikali, si kutaka kwake. Yeye ameenda kwa serikali kwa appointment through Raila Amolo Odinga. Sisi kama wana pwani, kama kuna mazungumzo yoyote ya chama, watu wapite through Hassan Joho. Yeye ndo kinara wetu, yeye ndo amebeba chama kwenye pwani miaka yote haya. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, mheshimiwa.